Naitwa Imani Kajula, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Selous Marathon. Huu ni mwaka wetu wa pili kufanya mashindano haya ambayo lengo lake kubwa la kwanza ni kutangaza utalii wa Tanzania. Lengo lake la pili ni kupromote fitness au kupromote maisha yenye kujali afya zetu. Lakini la tatu ambalo ni kubwa ambalo najua UNDP wako attracted with ni swala zima la utunzaji na kuwa na utalii endelevu unaojali mazingira. Lakini pia kwa wale mnaofahamu Selous Marathon tumeigawa katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni town race ambao wanakimbia kilomita 21, 10 na 5. And good news ni kwamba next year tutakuwa na full marathon kilomita 42. Kwa sisi tuliamini kwenye kujenga taratibu, mna learn as you move on. Kwa next year it will be a full marathon. Kwa hiyo tunatumia stage hii pia ku announce kwamba next year we are going to have 42 kilometers run. Most people were saying, you're not a marathon because marathon is 42 kilometers. So he said, okay, we can't be changing names. Yeah. Tunakuwa na jina ambalo liko ambitious, liko forward looking. Yeah. Lakini pia tuna trail run. Trail run tumeipa two major objectives. Ya kwanza ni environmental protection, kwa sababu mlima Uluguru ni mzuri, lakini ili uendelee kuwa mzuri lazima tulinde mazingira yake, tupande miti, tu sensitize jamii. Kwa ndio maana ile tunashirikiana sana na wanavijiji wa ule mlima. Kwa mfano, wote tutakao kimbia trail run mtakuwa saved na wanakijiji wa kule juu. Ngoma za trail run zinapigwa na wale wanakijiji wa kule juu. Upandaji wa miti utasimamiwa na wale wanakijiji wa kule juu. Kwa hiyo lengo letu ni kuwa engage na kupromote cultural tourism as well again, kwa sababu Tanzania is so rich with cultural tourism, lakini haipewi significant position. We feel Selous Marathon need to do that. Lakini pia kingine ambacho ninge highlight today ni kwamba next year we hope SGR will be done. So you could imagine traveling to Morogoro without driving. So next year we hope we're going to have 5,000 people in Morogoro. This year we had to put a bit of breaks kwa sababu ya what happened, kwa logistics and other issues have never been very easy. Lakini humans, we are able to solve whatever comes on our face, yeah? So we are happy kwamba we've been able to evolve, overcome the challenge, na sasa hivi tutakuwa tuna race Saturday. So Jumamosi kitu kingine tunachokifanya ni nini? Tunategemea tuwe tuna race, lakini pia tutapanda miti kwa sababu definitely we need to plant trees, we need to protect environment. Lakini pia watu wengi wanaulizia kwa babu, who is babu, whatever. Mlima Uluguru una nyumba moja ambayo inaitwa Morningside, sasa hivi inakuwa managed na SUA. Ile nyumba imejengwa mwaka 1911 na Mjerumani ambaye yeye alikuwa amelenga kuweka holiday home kule juu. Kwa hiyo watu watakaopanda ule mlima wataweza kula berries kwenye miti toka kwenye mti kabisa. Maji yenu mengi hatutawapa ya chupa kwa sababu ni God given. Mnakunywa spring water, tumezitap kwenye bamboo.
Kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa na serikali kwa ujumla, napenda nichukue fursa hii kushukuru kwa kuwepo kwangu hapa. This is the second time. Nahisi nina bahati na Selous Marathon. Mwaka jana pia nilikuwepo na mwaka huu pia nimejitahidi, nimekuja. Na nimekuja kwa sababu nimeona kuna umuhimu wa kuja. Kwamba kwa niaba ya serikali nimekuja kwa ajili ya kuinsist mambo fulani, lakini pia kwa ajili ya kutoa pongezi. Napenda kwanza kutoa pongezi zangu nyingi sana kwa organizers wa Selous Marathon. Kwa nini nawapongeza? Kwa sababu kwanza Selous Marathon wana promote maendeleo ya michezo kupitia mbio. Amesema kwamba wanatazamia kuwa na 42K ambayo hiyo ndo tunaiita marathon. Hizi fupi chini ya hapo 21 hiyo inaitwa ni half marathon, na zingine ni road race, kuna fun run. Lakini yote hii ni michezo na tunasema kwamba they are doing it to their best. Na nawapongeza zaidi kwa sababu niwahakikishie Selous Marathon ni miongoni mwa mbio za barabarani ambao wanafanya kwa standard ya juu, in a professional way.